Matokeo ya tafiti wa taasisi ya vyombo vya habari kusini mwa Afrika kupitia wananchi wa kawaida yameonyesha kuwa shirika la nyumba la taifa NHC limeongoza kwa kutoa taarifa zake za uwazi kwa umma, huku wizara ya ushirikiano wa Afrika Mashariki ikinyima taarifa zake. Utafiti huo uliofanyika kwa siku 21 kati ya Juni 9 hadi 30 mwaka huu kwa kuhusisha taasisi nane za serikali ambazo ni Wizara ya Ardhi, Wizara ya Maliasili na Utalii, Wizara ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, Shirika la Nyumba la Taifa na Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF, huku Idara ya Taifa ya Takwimu na Mahakama ya Tanzania wakiwa washiriki wa mwaka jana. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Agata Kisimba.
Rais Kikwete ametoa changamoto hiyo jijini Arusha wakati alipokuwa akiweka jiwe la msingi kwenye jengo la kitega uchumi la Mamlaka ya Hifadhi Ngorongoro linalojengwa katikati ya jiji hili la kitalii nchini. Akizungumza kwenye hafla hiyo iliyohudhuriwa na wajumbe wa bodi ya Mamlaka ya Hifadhi Ngorongoro, watendaji pamoja na wadau wa uhifadhi kutoka taasisi mbalimbali, Rais amesema moja ya mambo yanayotakiwa kufanyiwa kazi ni kuangalia namna iliyo bora ya kuzifukua nyayo za binadamu wa kale zilizoko eneo la Laetoli huko Ngorongoro.
Zile nyayo tuzitafutie namna ya kuonekana. Haiwezi kusema unajua hapa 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 ndio ziko zile nyayo hapa. Kasema wanasayansi, haiwezekani wanasayansi hawa washindwe kutafuta namna ya kuzihifadhi ili watu wapite waone hizi ndio wale si babu wa babu wa babu wa babu wetu wa kwanza ndio hapo alikuwa na mke si na mume na mtoto wanakimbia kwenye volkano.
Licha ya shughuli za utafiti kuhitaji kiasi kikubwa cha fedha, lakini rais ameitaka mamlaka hiyo kujifunza kutoka kwa mataifa mengine ikiwemo Misri ambayo imekuwa ikiendeleza uvumbuzi wa mapiramidi ya kale yaliyoko nchini humo.
Idara ya mambo ya kale, Ngorongoro Conservation Area.